Nyinyi ndio mtuambie baada ya furaha ile nini cha kutuambia. Kwa sababu tulitoka hapa kila mmoja kanuna, kila mmoja akasema la kwake. Lakini siku zote tushasema ukiingia kwenye kushindana mpaka dakika ya mwisho lazima ushindane. Kwa maana hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa uzalendo wao na kwa umoja wao. Unaona bana. Na mwisho tumepata matokeo yako mazuri. Hata wale ambao walikuwa nafsi zao zimekunja basi zikunjuke, hii timu ni ya taifa.
Asante sana mwalimu.
Mbarikiwe sana.
Taifa Tanzania, Taifa Stars.
Sisi kama benchi la ufundi kwanza ni wapongezi wa Tanzania kuwa bega na bega kwa sisi, lakini kikubwa kwa kuweza kutuamini na kutupa support. Na mimi nasema kwamba hatukuweza kuangusha, tumeweza kufanya kile kila Mtanzania alihitaji tufanye.
Naam, sasa mmefuzu kwenda Cameroon ikiwa ni timu ya kwanza kati ya timu 16, matarajio ni yapi?
Kikubwa ni kwenda kufanya vizuri kwa sababu kwanza hatua ya kwanza tumemaliza, sasa nafikiri inakuja hatua ya pili. Kikubwa ni kukaa sasa kujipanga na kuangalia mikakati ya mbele kwa sababu muda bado. Nafikiri baada ya kufanikiwa kuvuka tutakaa kama benchi na kwa tathmini mustakabali ambao tulimaliza na kuona sasa huko mbele tunaelekea kufanya nini sasa.
Na mlicheza mechi mbili na Kenya na Sudan. Kipi kilikuwa kikwazo ambacho umekiona katika mchakato huu?
Mimi nafikiri kikwazo kilikuwa ni game zote zilikuwa ngumu. Hata ukiangalia Kenya ni mechi ambayo tulitoana kwa penati. Game ya Sudan nafikiri uliona mechi ya kwanza hapa haikuwa rahisi, tulitengeneza nafasi nyingi na mechi ya pili tumeenda kupambana. Nafikiri kulikuwa kuna mechi rahisi. Zote zilikuwa ni vikwazo, zilikuwa ni kama finali, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka vikwazo hivyo na kuvuka katika hatua hii.
Unaingia katika historia ya moja kati ya wanamichezo waliofanya vizuri katika historia ya Tanzania. Ukiwa mchezaji ulifuzu kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ukiwa kama kocha unawezesha nchi kufuzu kushiriki fainali za Afrika kwa wachezaji wa timu za ndani. Hii ina maana gani kwako?
Mimi nafikiri ni kitu kizuri unapotengeneza historia, na historia waga haivunjiki, ni kitu kizuri. Kwanza kwa sisi bado vijana tunajitengenezea mazingira mazuri ya kazi yetu kwa baadaye. Kwa mimi nafikiri ni kitu kizuri unapotengeneza historia, ina maana una muda mwingi sana kuweza kutengeneza historia nyingine zaidi.